Pep ndio huyo ametajwa kwamba huenda mechi ya Jumapili itakuwa yake ya mwisho dhidi ya Aston Villa kabla ya kuaga. Unadhani akiaga, iwapo ataletwa huyo Maresca, bado Man City itakuwa ile Man City ambayo tumeiona kwa miaka hii 10 ambayo Pep amekuwa, rekodi kubwa ambayo ameiandika, historia nyingi ameziacha pale? Je, Man City itabaki vile vile? Of course itakuwa ngumu, hilo nalo tukubaliane, haitokuwa ile City ambayo tumeijua. Kwa hivyo Arsenal wana kazi ya kuthibitisha kwamba hili taji hawakulishinda kwa bahati nasibu, bali ilikuwa ni kazi ambayo imepangwa. Kitu kikubwa miongoni mwa mambo ambayo imewasaidia Arsenali, sajili ambazo wamezifanya ndani ya dirisha la msimu huu, kina Eberechi Eze, Piero Hincapie ni mchezaji ambaye amekuja kwa mkopo, lakini naamini kesho tu baada ya msimu kuisha Arteta ataomba jamaa apewe mkataba wa kudumu, kwa sababu ni beki ambaye amecheza dori kubwa wakati Calafiori amekuwa akiumia, amekuwa akiziba pengo lile. In short, kila mtu amekuwa na mchango wake mkubwa. Unasema Max Dowman amekuwa mchezaji kinda zaidi kuweza kushinda ligi na miaka 16. Ningekuwa mdogo ningetamani kuwa yeye, lakini mwisho wa siku yake na kila mtu ana yake. Miaka 16 tayari dogo ameshinda ligi, alafu kuna watu kama kina Noni Madueke ambao wana bahati na wamekuja tu msimu wa kwanza na wameshinda ligi na Arsenal. Kwa hivyo mwisho wa siku maamuzi huwa yanakuwa yako mwenyewe, lakini unapofanya maamuzi unaangalia. Kwa hivyo Mikel Arteta ameingia katika kumbukumbu za kina Arsene Wenger ambaye alishinda ligi mara tatu, yeye ameishinda mara moja. George Graham alishinda mara mbili na Arsenal. Betty Mee alishinda mara moja, Tom Whittaker alishinda mara mbili, George Allison alishinda mara mbili, Joe Shaw mara moja na Herbert Chapman aliweza kushinda mara mbili. Kwa hivyo Arsene Wenger ndiye ambaye aliweza kushinda mataji mara tatu kama kocha ambaye ameiongoza Arsenal kwa kipindi kizuri zaidi. Lakini pia Arteta amekuwa mkufunzi wa pili Muhispania baada ya Pep Guardiola mwalimu wake kuweza kuchukua taji la ligi kuu nchini Uingereza. Kwa hivyo kiufupi ndivyo inavyoketi mpenzi msikilizaji, katika ushindi huu ambao Arsenal wameweza kuandikisha katika ligi kuu nchini Uingereza. Uliona wakati wanatazama mechi hiyo namna walivyoweza kushangilia baada ya kipenga cha mwisho kupulizwa wakati mechi hiyo ya usiku wa jana ilipoweza kutamatika. Of course walishangilia na wanastahili. Huwezi kuwa umepambana vyote hivyo alafu mwisho wa siku ikutoke tu hivi. Ni muda wao kushangilia, lakini wao wajue kwamba bado wana UEFA Champions League inakuja ndani ya siku 10 peke yake.